Daudi anajaribu, anasema ninatafuta mtu wa kunifariji. I am looking for someone to comfort me. Hii inamaanisha moyo una tabia ya ukishaumizwa sana unachotafutaga ni rest au comfort. Maanake moyo huwa haupendi kukaa kwenye hiyo hali. Maybe mpaka depression imekuwa major depression. Maana ikishakuwa major depression, moyo ule huwa una tabia ya kujiisolate na watu na kufunga milango mingi sana ya watu wasikusogelee. Maanake ukishaweza kufunga milango watu wasikusogelee, you close even your own blessing. Most people ambao wanakaa kwenye isolation kwa sababu ya pain huwa wanaishiaga kuwa maskini, kwa sababu watu wote waliofanikiwa duniani ni watu ambao wameumizwa kwa njia mbalimbali, but they always trust and believe people. Katika ulimwengu wa roho, how many times mawazo yako yanawaza vitu vibaya juu ya hali ulio nayo? Maybe sometimes unaweza ukafikiria kwamba you're okay, but uko kwenye serious depression. Kwa sababu depression inachokufanya, nothing of God will last kwenye moyo wako kwa muda mrefu. Hakiwezi kudumu hata masaa 24, masaa 48, masaa 72. Unafahamu kikidumu masaa 72 mpaka unaweza ukatoa sadaka ya shukrani. Na utakuja kulia kwenye kanisa, most of people wapokee majibu ya maombi kwa sababu whatever wanacho receive, majibu wanayo receive hayalasti. Lazima tu kuna mazingira ambayo manifestation ikija kufika haupo there. You're not connected with what ambacho kinapaswa kumanifest. Unaanza kushangaa kinacho manifest ni depression and stress in a church. Sasa kwa nini Daudi anajaribu kutuonyesha kwamba unaweza ukawa una maumivu kwenye moyo, ukipata nafasi kasoma mstari wa 30, ukipata nafasi kasome. Anaelezea, unaweza kuishi na sita haraka. Anasema hivi, maana wanamuudhi mtu aliyempiga wewe. Maanake wanamuudhi mtu aliyempiga wewe. They persecute those who you have punished. They talk about the suffering of those who have wounded. Anamwambiaje? Anaambia wanasimulia maumivu ya hao waliowatia majeraha. Yani they are rejoicing. Wanafurahia. Amemshtaka la pili. Sio tu wametumiza na matusi, na bado wanafurahia kutuona tukiumia. Mstari anasema uongezee uovu juu ya uovu. If keep record of all their sins. Hujawahi kuomba maombi. And don't let them have part in your salvation. Usiokoe. Imagine adui yako usikie ameokoka. Mtu ofisini kwako ameokoka. Unasema unafiki tu huyu. Ndio kashaokoka huyo. Shida ni moyo wako uko under pain. Moyo ukishakuwa kwenye maumivu and stress and depression, unaanza kudeal na watu vibaya, ukifikiria watu ni wabaya, lakini kumbe watu sio wabaya. Niwewe kumwambia mtu, ogopa mtu ambaye anakasirika haraka, kwa sababu mtu huyo unaweza kumuumiza haraka kwa kosa ambalo alikupaswa kumuumiza. Narudia nilichokisema. Be careful ukiwa na mtu ambaye anakasirika haraka. Kwa makini, kwa sababu mtu huyo anaweza akadeclare ulimuumiza kwa kosa ambalo aliumiza, kwa sababu tayari anaishi na maumivu. Wenye wale mmeoana mnafahamu, ukisha mwenzako akishaumia, kila kitu unachokifanya ni kosa. Kitu kile kile ulikuwa unachofanya kawaida, sasa hivi unatafuta namna ya kukifanya. Inamaanisha the same person ambaye mlikuwa mnaamka asubuhi hakufungulii mlango wa gari, ukishakasirika unajiuliza kwa nini afungue mlango wa gari? Mbona wengine wanafungua kwenye movie? Kwa maana yake huyu mtu tayari hii tabia ni mbaya. Are we together? Yani imagine mimi sijawahi kumfungulia mlango wa gari. Maana yake ni huyo anayemuoa siwezi kumfungulia mlango wa gari. Kwa sababu na siwezi kujifunza. Kwa sababu mlango wa gari una handle. Ndio maana zimewekwa 4.
Kwa siku unataka kumuoa unamwambia kabisa sitakufungulia mlango wa gari. Unapitisha. Nitakupa kila kitu but kuna vitu vingine usivi count count. Unasema mtumishi unasemaje? Nikifanya hivyo ni unafiki. Hakitoki moyoni. Nimeona kwenye movie na mimi nimeiga. But it's not my style. Unanielewa ninachokisema? Kuna watu wameniangalia vibaya. Nisikilize, hata maybe unaweza kuwa unanisikiliza vibaya, but listen to me very careful. Tatizo kwenye ndoa watu hamna agreement. Mnaoana tu. Unamwambia kabisa usije ukapata heart broken. Kuna siku naweza nikabahatika nikafungua, kuna siku siwezi. Well, na hata ni kwa sababu hilo jambo kwa kweli sio la kwangu. Maana kuna watu wameshazoea mambo. Kuna ndugu yangu mmoja, yeye anamfungulia mke wake mlango. Yaani mpaka nishazoea, yani mpaka najua kabisa. Lakini ni mtu ambaye hicho kitu kimezaliwa kwenye moyo wake kwa so long. Sasa hizi kuanza kuzaa kufungua milango. It's hard. Tuna a lot of things vinakuwa ndani, hiyo hakipo. Unasema unafundisha. Sasa huo sio kufungua milango, sio sign of love. Na ukiona mwanamke ambaye anatamani kufungua milango, mwangalie future yake, future hana. Mtu ambaye ana future utamuona, mtu ambaye mwanamke ambaye ni shupavu, you will notice I will never count small small matters. But siku akishaumia anaanza kukwambia unifungulie mlango kina fulani, unaona. Hata ukiangalia Telemundo ujifunze huko, tunaangalia wote. Anaanza kukwambia hata uoni unilii zawadi kila wiki. Anaweza akaona kitu akakurushia, anakupima ununue. Alafu kumwambia this is very nice. Ogopa mwanamke akurushie kitu. Kakurushia kiatu na vitu ameona kwenye Instagram, anataka utoe comment, anataka ununue. Usiponunua zip freezer 25 degree negative. Inasubiria siku za mbeleni. Am I right? If wanaume mnaelewaga maana ya kurushiwa picha ya kiatu au saa au wherever, go and buy it. Anakwambia I need these things. Ndio maana unaambia it's very nice. Akamwambia yeah. Sijui wanaume na si Mungu atufundishe maisha watu wa Bwana. Akikurushia nyumba mwambie my wife nitakujengea nyumba kama hii, don't worry. Money will come. Anasema huyu ndio mume anamtaka. Sio unaelewa kusema tu Bwana. So mwambie nyumba nzuri sana. Mwambie we are going to build a house like that one. Kuna ambao wananielewa, kuna ambao wanaelewi. Sasa katika hali ya kawaida mtu mwanamke akurushi tu kitu. Mpaka amerusha ameshatafakari vitu vingi. Hamnielewi ninachokisema kanisa la Bwana. Sasa mimi sio semi wanawake, but anasema keep record of all their sins. Mstari wa 28. Na wafutwe katika chuo cha uhai. May their name be erased from the book of living. Yani maana yake anything kinachoweza kuwaua kiwaue kwa haraka. Kwa maana yake wafutie hati ya kuishi. Imagine Daudi anamwambia Mungu, yani hati ya kuishi inayofanya waishi ifutwe, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Mstari wa 29. Nami nilie maskini na mtu wa huzuni Mungu. Nami nilie maskini na mtu wa huzuni Mungu, wokovu wako utaniinua. Daudi amekuwa maskini na mtu wa huzuni mbele za Bwana. Anamwambia I am poor and sorrowful and in pain in your salvation. Oh God, Set me on high. Daudi amekuwa masikini na anasuffer kwenye wokovu wa Mungu, yuko in pain. Yaani maana yake anaambia Mungu, niko in pain in your presence. Mstari wa 30, nitalisifu jina la Bwana kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Ukifanya mambo yote haya, I'll be very happy. Na nakuhakikishia, when you ukifanya hivyo, you'll get praise from me. Sasa let me tell you, ukisoma maandiko namna hiyo, rudi mstari wa 20. Ukisoma maandiko namna hiyo, what you came to realize, kwa nini nimestaki hapa muda mrefu? Nataka uone jinsi hali yako ya kiroho na maombi unayofanya, kwa sababu inawezekana bado kuna a lot of pain and stress kwenye moyo wako and you are dealing with them, kwa sababu unafahamu if you are run business au una run future au una run chochote kwenye maisha yako, you must be careful na hali ya moyo wako, kwa sababu you are the one you utakuja kudestroy unachokifanya. Na shetani anafahamu, anajua ukiwa na moyo mbaya you will never run biashara kubwa in the near future. Kwa unakuza biashara moyo ukiwa una shida, maana kuna siku you will fall, not kwa sababu you don't believe in God, not kwa sababu God is not on your side, kwa sababu unaweza uka cross something kikakupitisha kwenye maumivu, ukaanza kufanya bad decision. Ndio maana Daudi anajaribu, anasema ninatafuta mtu wa kunifariji. I am looking for someone, someone to comfort me. Inamaanisha moyo una tabia ya ukishaumizwa sana unachotafutaga ni rest au comfort. Are we together? Maanake moyo huwa haupendi kukaa kwenye hiyo hali. Maybe mpaka depression imekuwa major depression. Maana ikishakuwa major depression, moyo ule huwa una tabia ya kujiisolate na watu na kufunga milango mingi sana ya watu wasikusogelee. Maanake ukishaweza kufunga milango watu wasikusogelee, you close even your own blessing. Most people ambao wanakaa kwenye isolation kwa sababu ya pain huwa wanaishiaga kuwa maskini, kwa sababu watu wote waliofanikiwa duniani ni watu ambao wameumizwa kwa njia mbalimbali, but they always trust and believe people. Man of God, what are you talking about? I'm very open. Watu wote waliofanikiwa kwenye dunia huwa wanaamini mtu na kila kitu. Ukimvuruga wewe, anakuja mwingine anamwamini kama alikuwa anakuamini wewe. Safari inaendelea, kwa sababu hawapo tayari kufunga opportunity kwa sababu ya pain ya jana. Sio, mnanielewa? Hey, imagine you cannot close your doors kwa sababu jana uliumizwa. Mimi nimefungua milango yote. Gate. My gate is open. But I have a filter. Bigger one. Na filter yangu unafahamu, nimezidi unajua filter ziko za aina mbalimbali, right? Sasa vitobo vyangu ni vidogo mno. Vinapitisha only quality. Ukigusa unga wa filter yangu utagundua unga huo ni mlaini sana. Kila kitu kimebaki huko. Mwenye roho, mwenye masikio anaweza kanielewa what I'm trying to explain here. But trust is there. My door is open. Sasa hivi nataka ning'oe na geti. Sio, unanielewa? You cannot block opportunities. Kwa sababu unafahamu stress inaweza kukufanya wakati mwingine ukajiona wewe ndio mtu mzuri tu kwenye hii dunia, alafu watu wote ni macriminal, they are thieves, liars. Hiyo ni pain. Watu unajiona tu you are, all people are wrong. You are the only one who is right. This, hiyo ni depression. Inaongea. Ukiona mtu ameumizwa na kanisa utagundua anaishi na depression. Huwa anachambua tu watumishi, ndo kazi yake. Huyu mtumishi kweli. Imagine, kwani Mungu alikuambia uangalie kila mtumishi? Alisema ni mandatory. Huyu mbona amevaa hivi?
Hiyo pete mbona kubwa sana jamani. No wonder utakutana na mtumishi wa Kenya juzi anawaambia watu yeye kanunua V8. Amesema hiyo hata ukipata ajali ya ufi. Imagine anaamini V8 kuliko Yesu tena. Anasema ukipigwa na airbag hapa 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 hapa, hapo utakufaje? But hicho ukiwa nacho kiprobox chako unakufa like no one's business. Anasema nanunua zingine tatu. Sasa imagine you met a man of God. Si unamfahamu huyo jamaa? Alikuwa anachoma kanisani nyama hapa katikati. Anacheza muziki, anachoma nyama, anakula. Sasa imagine yule jamaa anaishi maisha yake. Yaani maana yake ndio amefikishana na Yesu pale. Sasa sijui nani yaani inawezekana amemchukua Yesu akamfikisha mahali fulani. Wakakaa pale. Amedeclare yeye ni nani Yesu wake, amekaa pale. Mimi siwezi kumkasirikia mtu namna hiyo. Sometimes nasikiliza nacheka and it's enjoyment wakati mwingine. You are happy. Kama Mungu ana watu wengi kwenye hii dunia. Mwingine ameshafika ameamini kwamba V8 hufi ukipata ajali. Alafu kuna mtu alikufa juzi juzi hapa na V8 mpya ile wa TANESCO. Yaani maana yake ni kwamba Yesu alivyompa vinamtunza kuliko Yesu mwenyewe. Sasa yule mtu ni kwamba amefika sehemu moyo wake umeridhika, yuko tayari kukufuru na kusema chochote. Wewe huwezi kumkasirikia ukasema mtumishi wa uongo. Kiasi alipaka mafuta na Yesu mpaka kufika pale. That's a very funny part. Alimpaka mafuta was Jesus Christ. Leo ana confidence. Imagine ulikuwa huwezi kumdharau Sauli kwa sababu alimpaka mafuta, alikuwa ni Samuel, na mafuta alimpaka kwa mfalme. Hata alipokataliwa na Mungu hakuna alikuwa anaweza kumdharau Sauli na akasurvive. Ni mfalme bado. Kinachomfanya awe mfalme ni mafuta aliyopakwa. Nisikilize watu wa Bwana, I am very careful and you must be very careful, kwa sababu ni kweli. Sasa wewe una heart broken, unaweza ukasirikia watu namna hiyo kwa sababu una Probox, wala hamna shida. Unasema huyu anadharau kwenye Probox. Kwani maono yako ni kwenye Probox? Yeye anaongea swala gari yake, wewe inakuhusu nini na Probox yako? Na wewe furahia kama comedy, smile, cheka, move on. But kwa sababu ya maumivu, hamna watumishi hapa, wote waongo tu. Unachukua hela zetu ununue magari. Unaanza kuacha kutoa sadaka. Kwa sababu ndio ananunua sadaka tutukane vile. Sikubali. Sasa hivi sio sadaka. Sasa hivi natoka tu yatima, natoka maskini. Wala hakuna shida. Kuna sadaka ya yatima, kuna ya maskini, afu kuna ya kanisa. Ngoma iko hapo. Alafu main ni ya kanisa. Huku ndo vitu vinakuwa released. Kwa sababu huyo maskini unayempa kama haombi, utabidi usubirie sana. Na kama kuna watu hawaombei watu maskini wasaidiwe, kwa sababu inabidi watu waombe ku activate the blessing. Sasa niwaache hapo kwa sababu kuna vitu vingi. Sijasema usiwape maskini. My point ni kwamba kila sehemu unapopata nafasi ya kutoa, toa kwa upendo. But usiache kutoa kwenye kanisa kwa sababu kuna mtumishi ametukana watu mahali fulani. Hasira ikaja. The funny thing, magari tunayoendesha hatuna sadaka yako hata shilingi 100. Kwa hiyo usio na wasiwasi. It's safe. Mimi nawahakikishia kwenye huduma. Ukiona unaendesha gari, sijatumia sadaka hata shilingi 100. Wewe endelea kutoa. Sasa huku ndani hata 100. Hata wahasibu waulizeni. Na wakiona wanawadanganya wawape na mahesabu. But my point ni kwamba ni nini? Katika ulimwengu wa roho, it is not about what money is. Wewe unaweza ukawa moyo wako una heart broken, unaweza ukafikiria kwamba kila kitu ni shida kwenye eneo fulani. But let me tell you, lazima depression na stress zina tabia ya kufanya kila kitu ni kibaya on your presence. Na kila mtu ni mbaya.
Kila mtu mnafiki. Ukishagundua na hiyo hali, kinachokutesa pale, moyo wako una maumivu, uko broken. Uko broken. Sio mnaweza kunielewa watu Bwana. Do you feel what I feel? Ni vigumu sana kuniconvince mimi mtu fulani mbaya. Watoto wanajua. Ukianza tu naanza kukwambia, ngoja. Ni vigumu kuniconvince huyo mtu ni mbaya kwa sababu alinisema vibaya. It's hard. Wako watu ambao sometimes kama mmekaa kwenye huduma mnaweza mkajifunza vitu vingi. How do we survive juu ya watu wanatusema vibaya and still tunawapa nafasi ndani ya huduma? Kwa sababu it is not about me, it's them. My heart is in peace with everyone. But I don't know other people wako in peace kiasi gani na mimi. Kwa sababu Biblia inasema tafuta kuwa na amani na watu wote. Mimi na amani na hao watu. Maanake wenyewe hawana amani na mimi, it is not my business anymore. It's their business, kwa sababu Biblia inawaambia na huo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Na amani ya Kristo ipitayo fahamu zote itahifadhi nia zenu ndani ya Kristo. Will guide you through Christ. Hii inamaanisha it is not about me anymore. My job, I train my mind not to live kwenye depression na stress, kwa sababu ninapoishi kwenye depression na stress, maana yake I cannot lead people. It's hard to lead people. Maana yake unaweza ukamsaidia mtu akamisbehave, kesho ukakataa kumsaidia. It is not about maombi uliyofanya, ni kwa sababu umeumizwa na kitendo alichofanya baada ya kumsaidia. Sasa how will you grow kama ni mtu wa namna hiyo ambaye unaweza ukaumizwa na kila, kwa sababu ndani yako tayari kuna maumivu mengi. Ndio maana when you come to Jesus always we need him to heal us, kwa sababu lazima tugundue kwamba mioyo ina shida wakati mwingine, na we ask for healing. Tusijifanye ni mapretender kwenye kanisa wa level, watu wa Bwana. Maybe kinachokusumbua ni ma stress mengi na anxiety ulizonazo, anxiety. Maanake kila kitu kikihappen kwenye maisha yako, you must go down first. Even a small matter, you will go down kwanza, then you will wake up. Mortuary, unafufukia mortuary. Unaambia wewe msinizike, ni mzima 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 mimi hapa. Si mnanielewa ninachokisema? Maana sasa umepelekwa mortuary hata hujui. Unaibuka tu unakutana na wale jamaa. Have we together? I'm not talking about mortuary ya mortuary. Nimezungumza tu hali yako ya kiroho. Unaweza ukafa mpaka ukaja kufufuka. Tayari ulishakufa. Unahitaji kufufuliwa. Ndio maana maombi yako yanabadilisha different tone every day because of depression ulizozibeba ndani za kimaisha. Kuna watu they don't think about business kwa sababu ya failure za nyuma. Akianza tu biashara kuna pain inamwambia you will go down. My friend, unahitaji healing. Kwa sababu nani anasema nimetafuta uponyaji, natafuta comfort. Paulo nani Daudi ilibidi atafute comforter. But sisi we have the comforter. Do you know we have a Holy Spirit? Yesu akasema kwenye Mathayo 11, 27, 28, 29, 30. Akasemaje? Akasema 27, 28. Akasema nimekabidhiwa vitu vyote na Baba yangu. Vyote, vyote, vyote. Wala hakuna amjuaye mwana ila Baba. Na hakuna amjuaye Baba ila mwana. Na yote ambaye mwana humpenda humfunulia. I love that. Yoyote ambaye mwana humpenda humfunulia Baba. Mstari wa 28 akasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukimaanisha maana yake ni kwamba neno mzigo kwenye maisha yako ni anything which is above your understanding.
Thing ambacho ndio maana Daudi akasema ninasikia heaviness. Maanake amegundua moyo wake kuna uzito ndani, kuna heavy kwa sababu ya stress na depression. Amerealize kuna heaviness. Na unafahamu moyo ukishafikia level ya kuwa na heaviness, maanake moyo huu hauwezi kuattract anything good. Na utashangaa kwa sababu kanisani hatufanani and favor haifuati sura ya mtu. Nisikilizeni, kanisani utasaidiwa kwa sababu ya vitu viwili: umesimama kwenye imani au umehurumia. Don't hate me, usimchukie mjumbe. Mjumbe hauawi. Kanisani utasaidiwa kwa vitu viwili, either umehurumiwa au umestahili kutokana na imani. Huruma zina kiasi, but imani haina kiasi. Should I nirudie tena? Huruma hata unayewahurumia unatakiwa kuwa na kiasi ili wasijisahau, wasikuchukuliwe ni Mungu. Ukiona umepata msaada kwenye kanisa, whether spiritual or physical or whatever, there are two things are involved. Umehurumiwa au umestahili kutokana na imani yako kwa Bwana, mbingu zikaamuru upate msaada. Sasa kama unatafuta huruma kwenye kanisa kila siku, kwa sababu kanisani watu wengi wanapaswa kuhurumiwa. Kwa hiyo inawezekana kwenye listi ya huruma inabidi usubiri, kwa sababu listi ni ndefu, alafu kuna kiasi, alafu you will be questioned, mbona unahurumiwa kila siku usimame? But ukisaidiwa kwa sababu ya faith yako na namna unavyompendeza Bwana, you will come to realize kwamba every human being akikuona anakufavor. Maanake wewe hapo kuna stage umefika ambayo sio stage ya kawaida tena. Maanake moyo wako uko sawasawa na Bwana kiasi kwamba umepata rest kwa Yesu Kristo. That's why favor ina operate na wewe. Kwa sababu gani? Moyo wako hauwezi kuattract anything ambacho ni sio godly. Your heart is like a magnet, inavuta kila kitu ambacho sawasawa na kilichopo ndani. Maanake magnet inavuta chuma, maanake kuna different sawasawa na uwezo wa magnets. Ziko magnet zinaweza kuvuta kitu ambacho kiko mita 10, ukiweka chuma inavutwa. Your heart is like a magnet, inavuta kila kitu, ina attract kila kitu, ina kila kitu kinachokuja, manake kinachokuja. Na sasa kama moyo wako kuna depression, kuna heaviness, utashangaa kila kitu ambacho kinachokuja kwenye maisha yako kikukaribia kimeshakuwa deadly, kimekufa, kinafia mbele yako. Au kikishakufikia wewe, ukishakishika, kesho kinakufa. Alafu unaweza sema mimi na roho fulani. You can call yourself that spirit, but una moyo wako una shida. Unaweza kukutana na watu wenye mahusiano na watu wengi, but moyo wako hauwezi kukaa na huyo mtu ambaye anahusiana na kila mtu. Kila mtu anamzungumzia habari nzuri ya huyo mtu, but wewe ukikaa naye siku mbili mtashindwana. Alafu nasema yule mtu ana shida. Sio yeye, ni wewe. Kwa sababu mtu yote ambaye anakwambia mimi najidistance kwa sababu fulani ana shida, mara nyingi hao ndio wana shida, kwa sababu shida hajawahi kumdistance mtu. Let me tell you, niliwahi kumfundisha this man of God, nikamwambia set your standard. Kila mtu akikuta akialign na hiyo standard atakuelewa. Akifeli atakuona una shida au yana shida, kwa atachagua wapi kwenda.
Kwa sababu you cannot please everyone. So you set your standard, how you talk, how you operate. Kwa ukija in my life, you'll meet this person. Kwa uwezi ukitaka kunigeuza nije kwenye on your ways, kila siku utashangaa unanikuta bado pale. Kwa maana yake utachokianzisha in my life inabidi ukianzishe kwa upendo. Inamaanisha kwamba kuna the way nilivyo au the way nimeset my standard, even how to thank a human being is different than what you understand and what you know. Ndio maana niliwahi kumwambia mtu, loving some people is very hard, not because they are bad people, because how they set the standard kwenye maisha yao. Ukikutana mtu ame set standard, it's hard to love that person. Kwa sababu ukija lazima uje na upendo ambao ni natural sana, ambao ni unconditional love, hauna masharti ndani yake. That's why you live with that man. But unafahamu most of people wamekaa karibu hata na sisi, ukiwauliza watakwambia mwanzo walikuwa wanapata shida sana how to understand us. Kwa sababu unafikiria mmefika standard huwezi kugombezwa. Unaamka asubuhi unagombezwa kama kawaida. Maanake huwezi kumpenda mtu akawa ni mshikaji wako wewe alafu akagundua kwamba mmekuwa marafiki sana kwamba siwezi kukukemea. You are very wrong. I can wake up like crazy na nikakukemea kama vile sikujui, na ukakaa kimya siku tatu hatuongei. Na usinitafute kwa siku tatu. Jitafakari, njoo nikusaidie. Rekebisha maisha yako. Sema, what is this? Who is this man? Huyo sio mshikaji wako tena. Inamaanisha sina uhusiano na mtu yoyote wa karibu ambaye siwezi kumkemea. Haiwezekani. Are we together? Because sasa ukija kama hujajiandaa unapata heart broken. Ukiulizwa kwa nini unapata heart broken, sikutegemea. Ukujua mahusiano na kiongozi au na mamlaka fulani, kuna siku yanakugeuka, lakini mahusiano yako pale pale na they are very strong. Sio upendwi, ni mahusiano yako strong, ndio maana yamefikia hatua hiyo. Sio, mnanielewa watu wa Bwana? If unataka kuradi miradi mikubwa baadaye, to be a leader who ana standard. You smile, unacheka. Kuna wakati unakuwa mkali, kuna wakati unakuwa mpole, kuna wakati unakuwa friendly, kuna wakati unakuwa enemy. You're not hearing me. Nimesema enemy, wala sijamaanisha kwa ubaya. You don't follow this way, I'm not your friend and we are not talking. Doesn't mean I'm a bad person. Huyo kiongozi ni mtu mbaya. Ni kwa sababu anataka ufuate direction, anataka uende. Na anajua ukipita in that direction, you together you'll make it. Katika ulimwengu wa kawaida wanadamu wanafikiria kiongozi anaweza asiwe akaamka asubuhi hakujui. Anaweza akaamka hakufahamu na ajui umetokea wapi. Ndio maana wale ambao mnatamani kuwa marafiki na viongozi, whether wa serikali, wa kanisa, wa nini, jua cha kwanza unapokutana na hao watu ni watu ambao ni unpredictable. They can change any time. Anaweza akakusalimia siku tatu ukajua ni mazoea, baada ya hapo akusalimii mwezi. So what is this? Katika ulimwengu wa roho nachozungumza hivi ni kwamba ndio maana hata ukienda kwa Yesu Kristo, wale ambao wametembea na Yesu, kuna wakati kuna vitu vinaenda vinaenda, alafu kuna wakati vitu haviendi, alafu Yesu bado still is the Lord na ni master, and you must obey him. When a master anamfundisha a servant, giving haiko included. Yani receive from your master haipo kwenye list. Watu wasema man of God, what kilichotarajiwa kikichelewa, moyo waugua.
Wakati wewe unasubiri unachotarajia ulikuwa wapi? Usiweke matarajio kwenye unachosubiri, weka matarajio kwa Bwana unayemsubiri, kwa sababu matarajio yasipofanikiwa kama ulivyotarajia, at least una Bwana Yesu. It's very, mmekuwa na mmetembea pamoja watu wa Bwana. Nisikilizeni kanisa la, I'm trying to tell you na niwasaidie kuepusha na depression ambazo ni unnecessary, kwa sababu tayari unahitaji healing. Usisahau before retreat tutafanya huduma ya healing, main service for healing. Uendelea kunisikiliza, endelea kunifuata, ila ufahamu ukitufuata viongozi tuko unpredictable. And me, I know myself, I'm like that. Leo niko left, kesho niko right. Na sio kwamba napenda, niko tu hivyo. Ukiniuliza sijui. But I have so much love to offer. Still, when you come to me, I can give you love kuliko mtu mwingine yote. You will be my favorite in my presence. It is what it is. Katika ulimwengu wa roho, Wakristo wengi wanasafa kwa sababu hawajiandai na future. Wana future. Nisikilize, ukiniuliza kwa nini tuna set standard, cha kwanza we protect our heart. Standard ulizoweka zinakulinda na depression. Yesu anasema I will give you rest. Ukifikiria rest, mtu ameenda, Yesu sina hela, I need rest. Hazungumzii hela hapa, kwa sababu wewe ni hela. Hebu jiangalie vizuri, jiangalie juu mpaka chini, wewe ni hela. Tatizo hujui kujitumia, hujui kutumia what you have to get what you need. Nasema what you talking about? I'm talking about your spirit. I'm talking about your body here. You don't know who you are. Ndani yako kuna vipaji vingi vinauawa na depression. Moyo umeinama kila saa. Na una sababu zote za kwa nini moyo umeinama. Mimi nilimwambia mtu, you cannot lead kwa reason za kila siku kwenda down. You must lead na reason za kwenda up kila siku, while kila mazingira yanakupush down. When I wake up every day, mazingira yananipush down. I'm the only one nimesimama na naendelea kusimama. Nisikilize, I am ready to stand kwenye kila hali. Sasa sikiliza watu wa Bwana, do you have rest? Kwa sababu siku ukiwa rest ndo unaanza kugundua kwamba you are capable. Unagundua kwamba wewe unaweza kufunction tena. Unagundua kwamba everything is okay. Unagundua kwamba hakuna mtu ni adui yako. Ni depression na stress kwa zinakusumbua. You love your enemies. Utagundua ile andiko Yesu anasema love your enemy. Ndio unaligundua kwamba ile andiko linafanya kazi. Kumbe linaweza likafanikiwa. Haliwezi kufanikiwa ukiwa depressed. Linafanikiwa the moment you are happy. Now you can love your enemies and you can buy gift for them. I help my enemies usiku na mchana. Nikiwakuta wana shida mahali, kama you are my friend utasubiri, namsaidia enemy kwanza. Utakuwa kwenye list. Hujanielewa bado. I'm very careful how I help. Yaani mkanitumia wote mna shida. Pap pap. Lazima nataka 10,000. Enemy wa kwanza anatandikwa na 20,000. Because I feel so happy to help my enemies. Kwa sababu Biblia imeniambia ninawapakalia makaa ya mawe kichwani. And I like that. Yaani my love inawaban mpaka wabadilike. Hamjanielewa? Maana kupakalia makaa ya mawe ni kwamba you help them mpaka wanaamua kusema Yesu, tuko tayari kubadilika. Huyu jamaa anatuchoma sana. It's too much. Wewe nikikusaidia utaniambia tu, thank you nimepata. But my enemy is different. Moto unawaka. Msaada wa mtu mzuri kwenda kwa enemy ni Wa kumvuta kwa Yesu easily na kumwambia let's have peace. Nataka ufanikiwe, huna haja kuwa na adui na mimi. Mimi sina adui na wewe. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Miaka nyuma kuna siku nilikuwa nachukia kila mtu. Unaumizwa kiasi kwamba when you wake up you hate everybody, ukifikiri kila mtu ana shida na wewe. Wale wanafahamu kuna miaka nyuma wakati tunafanya sijui baada moja sijui ngapi. Moja kwa mwezi sijui ndicho. Kuna pili nilisafiriki sijui miezi mingapi. Labda nje nje miezi mitatu sijui ngapi. Wewe hujajua my operation nilikuwa ni kudisappear. Mimi kuna vitu hamjuagi. Na nikapata opportunity. Yaani unaenda sasa unakutana na opportunity ambayo yani nikiwaangalia wale nilioacha naona kama cockroach. Si una pain. Sasa hiyo you don't care. Kuna siku tutakuja kuambia siri nyingi sana mtashangaa. But you don't feel like ya nini? Hao niliokaa nao hapa, hebu angalia wanavyofurahi. They are rejoicing. But those people, yani wagumu from morning. Kwanza ni wagumu. Hawataki kubadilika. Nilikuwa na fact nyingi za kumwambia Mungu. Tunakimbizana mambo yao kila siku. Na bado wanakusema vibaya. Mambo ya Daudi yashatokea watu wengi. Tofauti ya mimi na wale, kuna wengine tunatafuta namna njia nyingi. Mimi niliescape hiyo tukio. Nilikuwa natafuta tu Mungu aniambie, kwa sababu mazingira yalishanipa nikae. Sasa kwa sababu Mungu alinifundisha kumtii sauti yake. Yaani siku Mungu angenipa ile tiki, ndio ingeo imeisha. Nilikaaga Arusha, Mungu alivyoniambia kuja Dar es Salaam. Niliumia kwa sababu nilikuwa na watu ambao they will love God and they will push me to wake up to twende mlimani tukaombe. Ni watu ambao you are there. Alafu nakuja Dar es Salaam nakutana na mtu mnamhubiria leo, kesho namkuta kwenye bar. Nikasema Mungu, wewe umenitoa huko kote kuja kunileta kushindana na walevi huko. Angalia mapenzi ya Mungu yalivyo, watu wa Bwana. Alafu basi okay, hamna shida, basi mvumiliane. Ukiwa mkali kwao wanakuataka. Wewe ungebaki. I'm asking you. You lead people. You love them dearly. Wanakuataki. Unafundisha wewe. Unasema, anafundisha sana mafundisho sana, acha abadilishe mafundisho. Angalia kina fulani anafundisha mafundisho. Kwa hata mafundisho yangu hahitaji, unakuwa offended. Hawajui unadili na mtu mchanga ana broken nyingi. Kwa sababu unajua ukiwa Dar es Salaam unajua umekuwa kiroho mchanga, very little guy, a cockroach. Ukimkanyaga tu anapasuka. Kinachokusaidia ni kwa sababu Mungu alikuita. Usifikiri watumishi wa Mungu wakati mwingine watu wana upako, tunatoa prophecy. Unamuona mtu anasema hii mtu ni giant. By that moment I was a cockroach. Unajua kwa cockroach ukimkanyaga tu anabust. Imagine katika mazingira sitaka nisahau ni mji. Hata siku Mungu akiniondoa huko baadaye, aipeka mji mwingine. Nitauheshimu huu mji kwa sababu that's where nilikuwa. You met people wanapenda starehe kuliko mambo mengine. Wa dini. Unajua ukienda mikoa mingine kama Arusha tumetoka, watu wanampenda Mungu nafahamu. They love God. Sijasema Dar es Salaam watu they love God. Dar es Salaam wana style yao. Hawataki muda mrefu. Makanisa ya Arusha ukienda, kuna kanisa linapiga injili kutoka asubuhi mpaka jioni. Siku ya Jumapili kama una umkuti huyo mtu. Dar es Salaam fanya hivyo. Labda wewe umewekea keki ya upako, yeye ajala wa mwisho, haondoki. Ndio maana keki inakuwa ni ya mwisho wa upako. Techniques, smart move, right? Hao maji ya upako yanagawiwa mwishoni, sio mwanzoni. Ukiwagawa mwanzoni wanaanza kuondoka mmoja mmoja, hao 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 hao. Unakutania, I mean it. Kwa namna Mungu alivyotulea sisi, tutoka kwenye mazingira ambayo tunakaa mlimani, tunawafundisha watu masaa 12 umesimama. You teach, you pray, you teach, you pray. Unakuja sehemu ukifundisha tu mstari mmoja, watu yaani Mungu umefika sehemu pako pazuri, alafu kama vile amekushia cheo, anakupeleka sehemu ambapo hakueleweki.
Lakini let me tell you, leo unakuja kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu alifahamu huwezi kukua kwenye starehe. Kwa kuna kipindi nikasepa. Nikakaa kama wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mungu akaniambia go back there. Niko kwenye maombi yangu napiga maombi kwenye sirudi. Roho Mtakatifu, go back there. That was a bad day. Nikasusa wiki moja, nikaongeza wiki, nikaongeza ya pili, ya tatu nikaibuka. Sio unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Nikaja pana moto umewaka. Sio nikaanzisha mamikesha ambayo haeleweki. Ili watu wakue. Kuna mikesha ilifanyikaga, je kufanyika tena kwenye historia ya huduma? Watu wa Bwana. Mtu yoyote ukitaka kuona mimi lazima mkesha, hiyo ni principle. Bila kushiriki mkesha unioni. Watu sasa watu wanafikiri watumishi wa Mungu wanacheka vile vitu tu. Ilipigwa mkesha sio miezi 6. Watu wanapiga mkesha saa 9 wanaenda kazini, wanakuja mkesha saa 3 saa haijawahi kutoka katika historia ya huduma huo, haijawahi kutokeaga hicho kitu. Na sijui inatokea tena, mimi sifahamu. But I don't know. Makasema mambo hatupangi tu. Ilipigwa mkesha. Kila mtu alisimama. Walikuja watu wa duniani kabisa tororo. Walikuwa wanakuja mkesha. Nisikilizeni watu wa Bwana. Unaona ukumbi wa Sinza ule ulikuwa unazungukwa na watu hawa, watu wanataka kuja mkesha. Mtu alikuwa anasema hivi, yaani unajua mtu na dunia kabisa, anakwambia lazima mkesha nije. Na akitoka mkesha amepata hela. Vitu vinaenda. Kwa anakuja tena mkesha kesho. Anakuja na ajenda nyingine. Inafanikiwa. Ule mkesha hakuna mtu ule sasa katika historia ya huduma aliyeshiriki mkesha hakuna ambaye kwa kufanikiwa. Hela wote walipata. Mkesha walipoisha wakaondoka wote. Tena kuna wengine walipopata hela alikupa ushuhuda siku hiyo hiyo. Na baada hapo atakuja ukwe kumuona tena. Hata kusema asante mtumishi alisema tu ile hela nimepata nitakuja kutoa shukrani, tuongee shukrani, kushukuru. Tumshukuru na Mungu. Kuna wengine sijawahi kuwaona. Hatutoki about, we are talking about milioni 2, 3, 100, 60, 70. We are talking about such a money. Hela nyingi kiasi hicho. Na sio leo. Mtu alikuja hata kusema asante. Kabisa pia. Huo mkesha na uliokomboa watu wengine kwenye huduma huko. Huo mkesha hajawahi kutokea. Huku unahudumia watu, mkesha unaendelea. Una shida yako unaombewa kwenye chumba, kwenye pazia. Haizuii watu kuendelea kukesha. Let me tell you people, Mungu ana strategy. Wewe msikilize tu. Usiende mbele zake ukiwa, mimi nilienda nikiwa na heart broken. Mmoja heart broken nikaona siwezi kuenda hili jambo nitakufa, nikaondoka. Sio unaweza kusema. Because I protect what I have. Kwa sababu katika agenda nilisha kumwambia Mungu, siwezi acha kukutumikia. Ninaweza nikahamisha mji, but kukutumikia siwezi kuacha. Hiyo hiyo tumekubaliana. Nitatumika popote, ila kijijini siwezi. Tukubaliane. Mimi ni mijini tu. Hawatanielewa. Sasa kama una heart broken na kuna vitu vimetokea kwenye maisha yako, running from your problem it is not a solution. But still unahitaji kuwa healed. Ndio maana Yesu akisha kuheal cha kwanza akakupa rest ndani. Maanake yale mazingira yanaanza kuwa ni mazuri na wale watu wanaanza kugundua wana shida. Ni kwa sababu tayari watu ulikutana na watu wenye shida. Unahitaji bado kuwavumilia na hauna hiyo capacity ya kuwavumilia wale watu. Ndio maana let me tell you, huyo unayefikiria ana shida sometimes hana shida. Ni kwa sababu hauna enough capacity ya kumvumilia na kumwamini. Maybe hiyo capacity unahitaji mtu asimame. Sio maneno ninachosema. Yaani kwa mfano, when you have people on our lead, kinachokuumiza ni stress za kwamba kuna vitu wanarudia rudia. Alafu still unatakiwa bado ule mtu muonyeshe upendo. How can you love? Kwa sababu nikimtamkia mambo kadha kadha naweza nikampoteza. Kwa nahitaji kumvumilia ili nimtamkie vitu vizuri. Kuna kitu kinakuja kinaishia hapa. Nataka kuambia yani wewe ni mzuri. Do you understand watu wa Bwana? Maki depression inaniambia nimwambie wewe ni mjinga. And I've never met a crazy man like you. Afu upendo unakwambia you are. Ukifind rest utakuja kurealize kuna mtu ukimwambia I have never met a person like you. Mimi Mbea wewe, you're a good person, you're a very good person. Mimi ni wewe, okay. Haelewi, anajiona ameshapoteza njia kabisa. Alafu the only thing anacho experience ni upendo. Do you think? Kwa sababu vitu tunavyoviona kwa huyo mtu ni vibaya vyote, alafu katika ubaya naona uzuri wa huyo mtu, alafu nahitaji upendo wa Mungu ndani yangu wa kumwambia huyo mtu ni mzuri na niko tayari kumsaidia, maanake my eyes is closed upande mmoja, jicho moja lisione mabaya lione mazuri, then nimwambie yule mtu uzuri wake wote ili asimame. Nisikilize, ni kanisa la Bwana. Na bado ukisema hivyo sio kwamba atasikiliza na mkiachana ataendelea na mambo yake na ataenda kutoa ushuhuda mtumishi alichomwambia, but haimaanishi kwamba ataacha kuishi maisha yake. Na akija unajua ameishi maisha yake, the only thing unachohitaji ni wewe ukue na usioperate kwenye depression, operate kwenye rest aliyokupa Bwana Yesu. Hii moyo wako ukae kwenye rest, watu wa Bwana. Maana yake ni kwamba moyo wako usiuponywe kwenye heartbroken zote, ili uweze nisikilize, uweze kudeal na wanadamu wao unawaona wanavaa suruali na sketi na gauni na makanzu. If you don't know kama moyo wako una heartbroken, unahitaji kuponya heartbroken so that you can deal with human being, kwa sababu human being is either they can kill you instantly or they can make you alive. Do you want to lead? Heartbroken zote lazima ziwe healed. Lazima kila kitu kiko ndani yako.